Ndio unaona wahubiri wa leo nao wanalazimika kuenda sawa sawa na dunia ilivyo.
That's why preachers of today are being forced to go as the way the world goes.
Maana wanaona bila kuenda hivyo hawatapata washirika.
Because they feel if they don't do that, they'll not get followers.
Kuhubiri dunia ilivyo.
Just preaching as the world it is.
.com, injili ya .com.
That's the dot-com generation gospel.
Maana watakacho ni muujiza tu wao.
Because whatever they want is miracles.
Lakini maonyo hawataki.
But they don't want warnings.
Wako huko duniani, lakini tabu zao wanataka ziokolewe na Mungu.
They are in the world, but they want their troubles to be saved by God.
Ndio wahubiri nao inabidi sasa wabadilishe injili.
So preachers have to change the gospel.
Maana ukionya watakutoroka.
So if you warn, they'll run away.
Hawataki maonyo.
They do not want warnings.
Hawataki kuchimbwa ndani.
They don't want to be exhorted.
Ni amani tupu, hubiri amani.
It's just peace.
Tutaonya mpaka kesho.
We are going to warn to death.
Haleluya. Sisi tumeelewa kwa maonyo na mafundisho, hatutawacha.
Hallelujah. We have been brought out in warning and teachings. Will not forsake that.
Hatutawacha.
Will not leave that.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wahubiri msiache kufundisha dhambi na maonyo.
And preachers don't forsake to teach about sin and warnings.
Msidanganye hati fulani ameenda huku na aende.
Don't be deceived by someone. Let them go, but they'll still come back to the warning.
Watarudi hapa wote kwa maonyo haya. Hata waende wapi watakuja kwa hiyo tena.
Wherever they go to, they'll still come back.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana injili ya kwanza Yesu alihubiri ni tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Because the first gospel Jesus preached, repent because the kingdom of God is at hand.
Dunia leo yachukia kweli.
In today's world, they don't want the truth.
Nataka ihubiriwe mteremko.
They just want a free way through.
Haleluya.
Hallelujah.
Injili ya kwanza Bwana Yesu aliyehubiri,
The first gospel Jesus preached,
tubuni maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
repent because the kingdom of God is at nigh.
Ufalme wa mbinguni unakaribia kwa mtu aliyetubu,
The kingdom of God is at hand to someone who is repentant.
ambaye amekataa dunia,
One who has forsaken the world is ready to change, to leave all the iniquities in their hearts.
yuko tayari kugeuka, kuacha maovu yake ndani ya moyo wake. Ufalme unakuja hapo.
Then the kingdom will come there.
Ni kupona, ni kupata baraka, ni kupata amani.
It's healing, getting blessings, getting peace.
Ufalme huo unamjia mtu aliyetubu,
That kingdom comes to a repentant person.
ambaye ameacha njia zake, ameendea la Mungu.
One who has forsaken their ways and has gone to that of God.
Kutafanyika ufalme hapo.
Then the kingdom will be created.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Yesu akashangaa,
That's why Jesus was surprised.
ameteremshwa mtu aliyepooza.
Someone had been brought to his palsy, and he said, my son, you have been forgiven your sin.
Akasema, mwanangu, umesamehewa dhambi. Watu wakakasirika.
And people were raged.
Injili hiyo hawajaisikia hiyo.
They have never heard of that word.
Mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
My son, you've been forgiven of your sin.
Wakasema, ni nani huyu asamehe dhambi?
And they said, who is that who is saying that?
Ni nani huyu asamehe dhambi?
Who is that who forgives sin?
Tunajua Mungu peke yake ndiye anasamehe.
We only know that God forgives.
Akawauliza, jepesi ni lipi?
And he asked, which is the cheaper one?
Kumwambia mtu umesamehewa dhambi, maana dhambi ndiyo inamtenganisha mtu na Mungu, au simama na utembee.
Telling someone that you've been forgiven your sin, because sin separates one from God. Or stand and walk.
Ametembea, ameona mema, lakini kilichomfanya apate dhiki hakijui ni kipi.
Yes, he's walked. He has seen wholeness and wellness. But what made him get the tribulation, he's not aware of that.
Njia alizoongozwa na shetani hata dhiki impate haijui ni njia gani.
The ways that was led to him by the devil, he doesn't know the ways.
Si kesho shetani atammeza tena huyu mtu.
Then the devil will overcome him one day.
Akawaambia, lakini ili mjue mwana wa Adamu uwezo anao chini ya jua hapa wa kusamehe dhambi, haya simama na utembee.
They said, if you know that under the sun, he forgives sin, stand and walk.
Akasimama na akatembea.
Then he stood and walked.
Hilo ndilo mwanadamu wa leo atafutalo.
That's what man is seeking for right now.
Ana dhambi zake, ana mipango yake ya kando, ana chuki zake, lakini umuongoze apone.
He has his sin. He has his infidelity affairs. He has his hatred. But to be led to get healing, that's what they want.
Ndilo atakalo kabisa. Haleluya.
Hallelujah.
Hawana haja na ufalme wa mbinguni.
They do not want the kingdom of God.
Na kupona ni chakula.
And healing is food.
Biblia inasema ufalme wa mbinguni si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
The Bible says, the kingdom is not marrying and eating, but righteousness and peace in the Holy Ghost.
Naweza kupona yote na umejaa uchungu,
You can be healed, but you're full of bitterness.
na mtu wa dharau na umuzima, lakini roho yako iko dhambini.
You are one who despises, and you are well, but your heart is at sin.
Mzima kabisa, hata ukoi mahali, lakini umejaa chuki, una uadui, una jirani humpendi, na Mungu anakuangalia, lakini huumwi hata mgongo.
You are whole, but you're full of hatred. You have enmity. You don't love your neighbor, and God is just looking at you. But you're not even having a backache.
Usishikamane na hilo,
Don't uphold that.
maana hukumu ikija kesho utakuwa na kazi ngumu.
Because when judgment comes tomorrow, you are going to have a very hard task.
Haleluya.
Hallelujah.
Yuko mtu humu humu duniani humu
We have someone here in the world
ni muongo,
who is a liar,
hapendi watu,
doesn't love people,
na hata kumsikia mbele kitandani hutasikia,
but you see that they have slept in bed, you'll not hear of that.
na unayoyasikia yake hata utaogopa na huyu ndugu na dada huyu, lakini linatoka huku laenda huku, natoka huku laenda huku.
But whatever you hear of his, you will even fear. But the sun will rise and set. The sun will rise and will set.
Huwa huyu mtu amepigwa tayari muhuri na Mungu
This person already has a stamp from God that he doesn't belong to the kingdom of God.
kwamba si wa ufalme wa mbinguni. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini heri akajaliwa kufahamu, ndiyo kweli mimi ni mzima, njia zangu zaenda vizuri, lakini ajaliwa ufahamu na mawazo yangu haya, mbona moyo wangu umejaa chuki, na mbona moyo wangu umejaa dharau, mbona moyo wangu hauna amani na watu, mbona sina upendo na ndugu?
But if they are able to know and say, I am well, my ways are going on well, but be enabled to the know-how, in these thoughts I have, how comes my heart is full of hatred? How comes my heart is full of despise? How comes I don't have peace with people? Why don't I love my brothers?
Je, nikafa leo naenda mbinguni?
What if I die today? Will I go to heaven?
Haijalishi ni mzima, siumwi mahali, ni kikombe hakijajaa.
It doesn't matter you are whole or not. It's the cup that is not yet filled.
Tafuteni ufalme wa mbinguni kwa kutafuta utakaso wa roho zenu.
Seek the kingdom of heaven by seeking sanctification of your heart.
Haijalishi unafanikiwa kwa njia zako, haijalishi huoni pingamizi maishani mwako.
It doesn't matter how you're getting prosperity. It doesn't matter you don't see rejections in your life.
Tafuteni utakatifu ambao bila huo huwezi kumuona Mungu.
Seek sanctification, that without that you'll not be able to see him.
Roho yako saa yote iwe na amani na watu wote,
Let your heart have peace with everyone.
na dunia si yetu.
And this world is not ours.
Haleluya.
Hallelujah.
Dunia inapita hii na mambo yake, lakini la Mungu linadumu milele na milele na milele na milele.
This world passes by with his things. But the word of God is everlasting.
La Mungu halitapita.
And the word of God will never pass by.
La Mungu halitapita, linadumu milele.
The word of God is forever. It doesn't pass by.
Linasema dhiki na shida kwa kila nafsi itendayo uovu.
It says tribulation and anguish to everyone who sins.
Hilo litadumu milele na milele.
That will be there forever and ever.
Hata kama dhiki haijaja, lakini uko katika uovu, hutendi mema, umejaa chuki na uadui, huna amani, dhiki iko.
Even though tribulation has not come, but you are in iniquities, you are not doing good, you are full of hatred and enmity, you don't have peace, then tribulation is coming.
Ni Mungu anakungoja tu.
It's God who is waiting for you.
Ni Mungu amekupa nafasi.
God has given you a chance.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu amekupa nafasi.
God has given you time.
Maana anasema tendo baya atendalo mwanadamu,
Because he says, whatever evil acts that you do as man, its judgment doesn't come very fast.
hukumu yake haiji haraka.